Naitwa Catherine Msese, ni mwalimu mkuu wa hii shule ya msingi Sinza Maalum. Ni shule ya watoto wenye ulemavu wa akili. Ipo katika wilaya ya Kinondoni, mtaa wa Mpakani A. Kwanza nipende kuwakaribisha kwa moyo mkunjufu kabisa kwa hii timu ya Simba Sport Club kuja kutuona kwa watoto wetu hawa wenye ulemavu wa akili. Sifa mojawapo ya watoto wenye ulemavu wa akili, wanapenda kupendwa. Nadhani nyinyi mlikuwa mashahidi, waliwakumbatia. Kwa hiyo wanapenda kupendwa. Kwa hiyo niwashukuru viongozi wa Simba kwa kuliona hili kwamba watoto wetu wanahitaji kutembelewa. Niwapongeze na niwashukuru. Kwanza, michezo kwa watoto hawa ni muhimu, ni muhimu sana. Ndugu mkuu, hapa mmegusa mtaala. Watoto wetu wana mtaala wa michezo. Michezo tunaamini ni afya kwa watoto wetu. Sehemu ya michezo inafanya viungo vyao viwe imara, viungo vyao pia wanashirikiana kupitia michezo. Kwa hiyo niwashukuru kwa kuliona hili kuja kututembelea. Kingine nipende kuwashukuru kwa sababu ninajua Watanzania wengi wanapenda kuangalia michezo. Niombe msemaji mkuu, muwe mabalozi wetu kwa Watanzania. Maana jamii nyingi haielewi hao watoto kama wanaweza kubadilika kupitia shule. Wengine hawajui kwamba kuna shule. Kwa hiyo kupitia nyinyi nadhani mtakuwa mabalozi kuambia kwamba watoto wenye ulemavu wa akili wanabadilika wanapokwenda shuleni. Na shule zipo nyingi Tanzania. Nimshukuru mama yetu Rais, huwa anawajali sana wao watoto. Wanapewa huduma nyingi pamoja na chakula, elimu na vitu vingi sana wanapewa. Kwa hiyo ni pongezi kwake Mheshimiwa wetu Rais Samia, na kwa kupitia mkurugenzi wa manispaa Kinondoni kwa kuwajali hao watoto. Kwa hiyo naomba mkawe mabalozi wa watoto wetu hawa, kwamba watoto wanaelimika wanapopata elimu. Wazazi wasiwafungie watoto ndani. Mara nyingi jamii haijui, inawafungia watoto ndani kwa mambo mawili, kwamba wanaona aibu, kwamba ukishazaa mtoto mlemavu labda ni jambo la aibu. Kumbe sio kweli. Kuzaa mtoto mlemavu ni changamoto tu za maisha, ni mpango wa Mungu, sio kwamba ni laana. Mtoto mlemavu anazaliwa kama watoto wengine, ni changamoto. Mungu mwenyewe anapenda, huyu ni muumbeje, mwingine mrefu, mwingine mfupi, ndio maana anaomba watoto hawa, sio kwamba ni laana. Kwa hiyo jamii ielewe kabisa kwamba hao watoto wanazaliwa kwa neema ya Mungu na Mungu anawapenda. Hivyo kupitia shule watoto wanabadilika. Nirudie tena niwaombe muwe mabalozi wetu kuwatangaza hao watoto. Nadhani mtakuwa mmewaona walivyochangamka kuliko wale wanaofungiwa majumbani. Wazazi wawalete watoto mashuleni, tunawapokea muda wowote, wakati wowote. Watoto hawa hawana muda maalum kuandikishwa. Hata wakija Disemba tunawaandikisha na tunawapokea, na ni bure, hawatoi chochote zaidi ya uniform ndo wazazi wanatoa. Na wakati mwingine tunapata msaada, kwa mfano ya jezi kama hivyo, wadau wanatuletea. Kwa hiyo hawana gharama, hatuna gharama hapa shuleni. Tunawaomba sana sana na tunawashukuru kwa kuja. Mungu awabariki. Karibuni sana.
Mkuu, na asanteni sana kwa ndugu waandishi ambao mmejumuika nasi katika tukio hili. Tupo katika tukio la wiki ya Simba na takriban leo ni siku ya tatu tukiwa katika mwendelezo wa wiki ya Simba, na katika matukio yetu ya kurudisha kwa jamii, Simba kwa kushirikiana na Mo Dewji Foundation Tumekuwa tukichagua zile jamii ambazo zimesahaulika zaidi. Nakumbuka mwaka jana kwenye tukio kama hili tulienda kwenye kambi ya wazee kule Kigamboni, na baada ya kufika pale kila mmoja ndo akaanza kujiuliza, kumbe kuna kituo kama hiki. Kwa vivyo hivyo kwa safari hii tumekuja hapa kwenye shule hii maalum kwa ajili ya kuja kuwashika mkono wenzetu. Lakini kama nakumbuka siku tunatangaza kuingia rasmi kwenye wiki ya Simba, tulisema tutashirikiana bega kwa bega na malejendari wetu, kwa maana mashujaa wetu, wazee wetu, wachezaji wetu wa zamani ambao wamefanya kazi kubwa ya kuifikisha Simba hapa ilipo. Heshima ya Simba hapa ilipo ni kutokana na kazi kubwa ambayo wamefanya watangulizi wetu huko nyuma. Na hii leo hapa katika shughuli yetu tumemwalika King Kibadeni Mputa Abdallah kuja kujumuika nasi, lakini vile vile tutakuwa na ziara maalum ya kwenda kumtembelea nyumbani kwake, ikiwa ni kutambua mchango wake alioifanya ndani ya Simba, lakini kurithisha kizazi kipya kile ambacho wakubwa hawa walikifanya. Tukisema tuwasahau hawa wanaokuja, wanaozaliwa sasa, hawatakumbuka kama huko nyuma kuliwahi kuwa na mtu anaitwa Abdallah King Kibadeni Mputa. Kwa hiyo mzee wangu King, karibu sana bana.
Nashukuru sana.
Mambo vipi?
Alhamdulillah.
Uko sawa?
Kabisa.
King Kibadeni Mputa anashikilia record iliyodumu kwa zaidi ya miaka 40 ya kufunga mabao matatu kwenye hat-trick. Mpaka leo hakuna binadamu yoyote ambaye amewahi kuvunja hiyo record. Na kwa namna alivyo, ukimpa gwanda ukampa mechi nyingine, anaweka tatu nyingine. Leo tumekuja kwenye tukio maalum la kutoa misaada kwa watoto hawa wenye uhitaji maalum, na mwalimu ni kupongeze sana, na tuwapongeze na walimu wenzio ambao mnafanya kazi hii kubwa. Ni kazi ya kuwafundisha, lakini ni tofauti na kuwafundisha watoto wengine. Hii inahitaji kujitoa zaidi. Ni kazi ngumu, lakini mmeamua kujitoa, sio tu kwa sababu mnalipwa, ni kwa sababu nafsi zenu zinawaelekeza kufanya hivyo. Na malipo ya hapa mazuri zaidi ni malipo kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo walimu, kupitia mwalimu mkuu hapa, hongereni sana kwa kazi kubwa hii ambayo mnaifanya. Lakini vile vile tuwape hongera wazazi ambao wameliona umuhimu wa kuwaleta watoto wao katika shule hii. Wapo watoto wengi wa aina kama hii wamebaki majumbani, lakini bora hata yule ambaye amebaki nyumbani, kuna wengine wametelekezwa kabisa. Lakini wazazi hawa wakasema, haya ndiyo majaliwa yangu, haya ndiyo majaliwa yetu, ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu kunipa mtoto wa sampuli kama hii, nitahangaika naye, na ameamua kumleta shule. Kwa hiyo tuwapongeze wazazi wote ambao wameona kwamba wanahitaji kusimama bega kwa bega na watoto wao. Shule na watoto 91 pekee, lakini watoto kama hao wako wengi mtaani huko. Kwa hiyo kupitia nafasi hii inawezekana wengine wafahamu. Kwa hiyo kupitia hii event ambayo Simba tumeifanya, tunaamini wengi zaidi watafahamu juu ya uwepo wa kituo hiki na watawaleta watoto wao. Na mwalimu kaweka wazi kwamba ni bure. Kwa hiyo wazazi wajitahidi, wasikate tamaa na neema za Mwenyezi Mungu, wawalete watoto wao hapa kwa ajili ya kujipatia elimu mbalimbali. Simba Sports kwa kushirikiana na Mo Dewji Foundation tumewiwa kuja kuwatembelea watoto hawa, kuwapa faraja na kuwaambia kwamba sisi tuko pamoja nao katika nyakati zote za maisha yao. Lakini tumewaletea zawadi kidogo ambayo tunaamini itakuwa ni faraja kubwa kwa upande wao. Na hii umekuwa ni utamaduni wetu kila kipindi kama hiki cha mwezi wa 7 na mwezi wa 8, tunapokuwa na maadhimisho ya wiki ya Simba, tunakwenda kwenye kituo kimojawapo ama vituo kwa ajili ya kutoa misaada mbalimbali. Na safari hii tumefika hapa Sinza shule maalum kwa ajili ya kuwaletea zawadi vijana hawa ama watoto hawa ambao wanasoma katika shule hii. Kwa hiyo mwalimu, ni kuombe Upokee zawadi yetu kutoka Simba Sports Club pamoja na Mo Dewji Foundation. Hiki ndicho ambacho Mwenyezi Mungu ametujalia na ametuelekeza kuja kukileta hapa. Asanteni sana.
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kufika hapa leo hii. Kwa kweli nilipata taarifa ya kuungana na wenzangu katika sherehe hizi na Simba Sports Club. Sasa bahati mbaya nilikuwa na shughuli nyingine jana kwa Mufti usiku, tumemaliza saa 7 sana nikarudi Chanika. Kwa hiyo leo nikasema nije tuungane tena kwa namna mbili, moja kwa ajili ya Simba na pili Sinza ndio nyumbani kwangu na mji wangu hapo nyuma. Kwa hiyo nimefika mahali pake. Sasa siwezi kusema mengi kwa sababu kazi ya kusema naye mwenyewe hapa. Bwana, kazi yako kusema bwana. Wewe kazi yako kusema, ajira yako kwenye kusema, lakini mimi ni mwalimu, ni coach, nafundisha mpira. Sasa nachotaka kusema ni kwamba wazazi watambue kwamba mpira si mchezo mbovu, mtu asifanye au nini, hapana. Tuwaruhusu watoto tangu wadogo washirikiane katika fani hii ya mchezo wa mpira. Kwa hiyo tunakwama sisi huku mbele kuendelea kwa sababu huku nyuma wazazi wanawazuia watoto. Sasa kwa bahati nyingine nasema wenzetu hawa wana upungufu kidogo. Kwa hiyo lakini sio kwamba waachwe, sio, wanaweza wakafanya mambo mengine ambayo akayafanya sawa mtu ambaye alikuwa mzima sawa sawa. Kwa hiyo nachotaka kusema kwamba michezo sasa hivi tofauti na zamani. Zamani ilikuwa inatusaidia kujenga majina kama haya tuliokuwa nayo, watu wanakutambua, lakini sasa hivi ni ajira. Sasa ni umefika wakati wake tuwape nafasi vijana hawa na wengine ambao wako nyumbani pengine hawaingii kwenye michezo, waingie kwenye michezo, wanaweza kaendesha maisha yao kupitia kwenye mpira. Mimi nashukuru nimejiunga na Sunderland ambao Simba mwaka 71 wakati naitwa Sunderland, na nimechezea, lakini nilichokipata kwenye Simba mtu mwingine anashangaa kwa sababu nimepata mambo mengi sana kwenye Simba. Nimepata ndugu, marafiki, nimepata mpaka kuoa, mtu alinipa nafasi nimchukue mwanawe. Unaona bana, kwenye mpira mimi nilioa mtoto mpaka sasa hivi mke wangu wa marehemu mzee Rashid Mfaume Kawawa, wakati huo makamu wa rais, mtoto wake nilimuoa mimi, mpaka leo tuna wajukuu sasa hivi. Kwa hiyo inasaidia vitu vingi sana michezo, wala watu wasizuie vijana wasiende kufanya hiyo kucheza mpira. Lengo ni kuwafuatilia tu, usiwaache tu wanacheza. Unajua wanakutana na watu wengi, wanaweza wakawadanganya danganya, mwisho wake wanaharibika. Lakini kama wazazi tukishirikiana na sisi watu wazima, lakini bado tumo kwenye mchezo, nafikiri vijana wetu watafika mbali na tutaisaidia nchi yetu pia, kwa sababu mpira unatupeleka mbali. Leo mama, kazi anayofanya Mama Samia kutusupport kwa kila jambo. Sasa alafu kama mkubwa kama huyo kishajitolea kufanya hivyo, sasa hivi wengine wadogo wadogo, kwa nini tusifanye? Kwa hiyo nachotaka kusema tu kwamba nashukuru tena, nawashukuru Simba kwa kunipa nafasi hii. Tena siko peke yangu, tuko wengi lakini wanakwenda mmoja baada ya mmoja. Leo nimepata nafasi hiyo, kesho kutwa atapata Alidi, siku inayofuata atapata mwingine. Tumuombe Mwenyezi Mungu atupe uhai tu tuweze kukutana tena mahali kama hapa. Kwa hiyo bwana kiongozi wangu, mimi nasema nashukuru tena, nashukuru sana mnavyotufanyia, manake sasa hivi, manake watu wengine walikuwa watutambui, lakini sasa kama hivi leo watu wanaanza kusema Kibadeni bado yupo, Kibadeni yuko hai bado. Kwa hiyo nataka kusema ni kushukuru na pia kuwaombea wenzetu, vijana wetu, watoto wetu, wajukuu zetu. Mungu awazidishie afya njema, waje waungane na sisi. Nasema asanteni sana.
Asante sana.